Sikia, tuendelee.
Mtu mmoja amefariki na wengine 7 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari la abiria aina ya Tata lenye namba za usajili T 596 EAF inayofanya safari zake Morogoro Mlimba kugongana uso kwa uso na bajaji iliyokuwa inatokea Mindu kuelekea Morogoro mjini. Kwa mujibu wa majeruhi wa ajali hiyo, amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 1 asubuhi, huku chanzo kikiwa ni uzembe wa dereva wa basi kutaka kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari na kupelekea kugonga bajaji hiyo na kisha kupelekea kifo cha mtu mmoja. Daktari kutoka kitengo cha dharura hospitali ya mkoa wa Morogoro, Joseph Kwai, amekiri kupokea mwili wa marehemu ambaye ni mwanamke aliyekuwa abiria katika bajaji hiyo. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya taratibu zingine za kimazishi. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Naitwa Angel Zakaria. Wengine mimi sikumbuki, ila nikashtukia tu tumepushiwa sijui na gari basi. Mimi nikawa nimetoka kwenye bajaji, nikawa nimerushwa huko. Nilivyoamka pale nikawa tu sijisikii chochote, najisikia vizuri tu, ila nilikuwa na mtoto wangu. Nilivyonyanyuka pale nilikuwa najisikia tu vizuri, yaani ni mzima tu, ila kwenye hiyo bajaji niliyomuona aliyefariki ni mdada mmoja, akasema kashafariki. Gari lile watu wengi wameumia, wengine wamevunjika miguu. Basi mimi itabidi nitoke pale kwenye maeneo ya tukio, nikiwa natembea tu, nikaenda nikasimama mbali kidogo kama hatua 3 au 4. Watu wakawa wanakuja wengi, mimi nikaa kama sielewi, nikakaa chini. Nikapigia mume wangu simu kwamba tumepata ajali, ila mimi ni mzima, ila watu wamefariki, wengine wanaumia hapo. Akaja akaniambia nikupeleke hospitali, nikamwambia mimi ni mzima. Sasa pindi ninavyoendelea kukaa, hata kujisikia maumivu ubavuni unauma sana. Nazidi kukaa nasikia maumivu, ndio kalichukua kalipeleka pale Mafiga. Mafiga ndio nimekuja huku
Ulikuwa kwenye basi au kwenye bajaji binafsi?
kwenye bajaji.
Unahisi chanzo ilikuwa ni nini? Dereva wa basi?
Sijajua, ila basi ilipo upande wetu sisi.
Naitwa Joseph Kwai, ni daktari katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, kitengo cha magonjwa ya dharura. Leo asubuhi tumepokea majeruhi idadi ya 7 ambao wamekuja katika awamu mbili. Awamu ya kwanza wamekuja majeruhi 4 na maiti moja, na awamu ya pili wamekuja majeruhi 3. Hawa majeruhi ambao wanasadikika wakiwa wamepata ajali katika maeneo ya Mindu. Kwa majeruhi wanaendelea vizuri, na shida kubwa wengi wao tumeona wamevunjika na wengine wana maumivu kutokana na athari walizopata katika ile ajali. Lakini kifo kimetokea njiani wakati wanamleta, kwa hiyo mpaka anafika hapa alikuwa ameshafariki. Na sababu kubwa ambayo tumeiona ni alipata tunasema open fracture ya femur, ni kwamba alikuwa amevunjika na anaonyesha amepoteza damu nyingi sana. Lakini so far kwa wale ambao tumepokea mpaka sasa hivi tumepatia huduma ya kwanza na matibabu mengine yanaendelea wodini na wanaendelea vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.